Yesu asifiwe tena. Ninawapenda kwa jina la Yesu.
Ameona kama
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninawapenda. Ninamshukuru Mungu kwa siku njema tena hii ya leo aliyenipa nafasi ya kusimama mbele ya madhabahu yake na mbele zenu ninyi. Jumapili moja imepita, nilisimama hapa nikamshuhudia Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea, na niliahidi kuja kutoa shukrani na kumshukuru Mungu, kumrudishia sifa na utukufu kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nami leo natimiza ile ahadi yangu ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema, kazi pia vile vile na kunipa pumzi ya kuweza kufanya kazi yangu pasina tatizo lolote.
Piga makofi kwa Yesu kama unafurahia hiyo.
Naomba nisome Zaburi ya 121, Zaburi ya 121 kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Wakati nasoma, naomba wale walionisindikiza basi waendelee kusogea hapa mbele, lakini vile vile niombe na wazee wa kanisa vile vile pamoja na mama na kanisa kwa ujumla mnisindikize. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo, uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Piga makofi kwa Yesu.
Bwana anakulinda wakati uingiapo na utokapo.
Amen.
Usikate tamaa. Unapopitia kwenye majaribu, niliwaambia na siku ile, usikate tamaa wala usiogope maneno anayoyanena juu yako. Wewe mwambie Mungu tu asante, kwa kuwa najua ndio mlango wangu wa kutokea. Usipopata matatizo ama usipopata vikwazo, hauwezi kuvuka ng'ambo nyingine ya mbele. Ni lazima upate vikwazo na matatizo ili kuiona ng'ambo yako yenye maziwa na asali. Niliwaambia siku ile, usiogope kusemwa. Wewe semwa, lakini mwambie Mungu yale maneno anayonisema, badilisha kwa baraka kwangu, badilisha kuwa mlango wa kutoka kwangu. Hivyo ndivyo nilifanya na Mungu akafanya juu yangu. Nilipitia magumu, lakini namshukuru Mungu sasa nimesimama. Naomba wale walionisindikiza tusogee mbele, lakini wazee wa kanisa na kanisa kwa ujumla mnisindikize.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anachoongea mtoto hapa, Mungu amembariki kazi. Na wewe kama uko mahali hapa unataka Mungu akutendee, jiandae vizuri. Bwana asifiwe. Lakini kazi inatakiwa uvumilie kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Tumepoa studio vipi? Bwana asifiwe. Karibu, ametukaribisha wote waliomsindikiza. Jamani, kanisa silipige hata makofi. Haya, na wewe utakuja eti. Bwana asifiwe. Na wewe utakuja. Lazima upokee unabii wako kwa jina la Yesu. Hakuna anayepokea. Haleluya. Bado sijaona wamesema na wazee wa kanisa. Yes. Haleluya. Cheza vizuri, leo ni siku ya furaha. Una huzuni gani wewe mama? Una huzuni gani? Mtoto anakuambia mimi namshukuru Mungu kwa vile Mungu amenibariki kazi. Nimewaona wakati wanakuja wanafurahi. Naomba samahani, naomba mrudi kidogo muingie kama watu wenye furaha bwana. Ala, nacheza na nafasi. Naongea na kanisa. Wamekuja kama wana huzuni. Wana praise bwana siwaoni. Naomba basi mje kwa furaha.
Wangapi wanalinga kidogo wanaoingia? Wana praise, wana praise. Ametenda huyo Yesu. Jisikie basi. Panua mipaka, cheza. Wewe, ukiona mtoto wako anakuja kumshukuru Mungu ni neema. Ni neema. Wengine wanapitilizaga huko huko. Unasikia Mungu amembariki, lakini hamuoni hata kanisani. Wewe. Yaani nasikia vibaya. Wangapi wanasikia vibaya? Yaani nasikia huzuni. Nasikia wengine mioyo inaongea sasa. Hebu simama wakati mtu mwingine anafurahi na wewe ufurahi naye. Ni nini hicho kitu umekikalia muda mrefu jamani? Si uamke basi ujitikise kidogo. Na nyie studio weka vitu vizuri. Hebu jipe mic vizuri. Cheza kwa Yesu. Wewe. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu mwenye nguvu. Sante Baba. Yes. Sante Bwana. Kamata, kamata. Kamata. Yes. Amen. Wewe unafurahi kuliko wa huku. Yaani mtu kakaa kwenye vyombo anasahau kazi yake. Ukikamata unasema kamata. Mpiga drums yuko wapi? Oh, maskini ke yuko shule. Haitoshi. Mpiga keyboard yuko wapi? Maskini yuko shule. Hebu tutaombea hao walioenda shule. Haleluya. Mavyombo yapo. Mpiga gitaa yuko wapi? Maskini wako shule. Na wewe pokea upako wa kupiga vyombo. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Kamata. Ukisema kamata unashusha. Masai jamani, Masai. Tumishusuke basi pale. Ukisikia kamatilia anabonyeza. Ukisikia washa anawasha. Sasa huyo unajua tena furaha imeongezeka. Amekamata. Haleluya. Mnamshukuru Mungu. Jamani, baba mmoja atoke au kaka mmoja atoke aongee furaha ya huyu kijana wake. Karibu mzee Lazaro, karibu. Karibu. Yes, kamatilia. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa Ima mjomba wetu ambaye siku ya leo ametualika kwa ajili ya kutoa shukrani, na ndio maana tuko mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyopitia na Mungu amemtia nguvu, na kwa sasa anatumika na kanisa na pia anatumika katika familia. Kwa hiyo ni
Hebu mpigie Yesu makofi. Amen.
jambo la furaha sana, tunamshukuru Mungu. Amina.
Amen. Hebu piga makofi kanisa. Tena ongeza tena. Kisha nimemwona pale mama. Njoo mama yangu, njoo mama yangu, mama yangu, njoo, njoo ongea dogo. Ongea kidogo jamani. Ongea, umefurahije? Hebu atuambie na huyu mama alivyofurahi. Nimefurahi mwanya wake Bwana. Wewe karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi kwa maana nimeona Ima, nimeona amepanda mlima.
Amepanda mlima jamani. Ni kweli amepanda mlima. Hebu piga makofi kwa Yesu. Studio mie studio. Kamata. Nimeona mwingine. Okay anko. Karibu, karibu baba. Karibu na wewe nafasi ya upendeleo. Hebu mshangilie Bwana. Haya, karibu. Kanisa basi wanapotaka
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumwezesha Ima na kumvusha katika matatizo yote.
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Tumshukuru Mungu jamani.
Ndiyo baba.
Mungu ndiye anayeweza kila kitu.
Amina.
Kwa asante sana.
Amen. Hebu piga makofi na vigelegele. Baba anasema umshukuru Mungu kwa kila kitu. Amina. Yule mama anasema namshukuru Mungu, Ima amepanda mlima. Usipopanda mlima hauwezi kuziona baraka zako. Naongea na kanisa. Lakini kuna na wewe uko huko. Hebu nimkaribishe mama. Karibu mpenzi wangu, karibu na wewe uongee kitu. Karibu.
Karibu na wewe uongee. Mama Anet, mama somo yangu, hebu karibu uongee. Huyu ni mtoto wako, hebu na wewe ongea kwa ajili ya huyo mtoto wako. Hebu karibu sana. Na umevaa vizuri leo. Hilo vazi la kufua na kuvaa nampa yeye, nachukua hilo. Yes. Ah. Yes, kamata basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kumfikisha mwanangu mpaka alipofikia sasa hapa.
Ndiyo. Yes.
Tunasema asante. Jambo la kumshukuru kwa kweli.
Amina.
Amen.
Sawa kabisa. Makofi kwa mama yake. Kuna mtu hapa nisipompa maiki hapa aelewi. Haleluya. Boazi, karibu na wewe useme kidogo. Naona kanisa lote unaweza ukaliamsha lote likafanya hivi. Wewe, wow. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni mwema sana.
Amen.
Kuna ile nyimbo inaimba hivi, mjomba wangu ilitakiwa imbe. Mungu amenipa kicheko, Baba amenipa kicheko, Mungu amenipa kicheko, Baba amenipa kicheko,
Amenipa. Sasa imesema sasa Mungu amenipa kicheko.
Mungu
Amenipa kicheko.
Baba.
Amenipa kicheko. Chekeni sasa mliomsindikiza jamani.
Amenipa kicheko.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa familia yetu.
Amina.
Mjomba wangu amepambana, kwanza ni kijana mdogo na ana kusudi, ana akiba na Mungu.
Kabisa.
So vijana wengi wa umri kama kwake, pale anapovuka anamkumbuka Mungu.
Kweli kabisa.
Wengine wanaenda kwenye mambo ambayo hayafai, lakini ameona tegemeo lake kubwa ni Mungu na anamkumbuka mama sana, maana mama alimwambia wewe ni mwanangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anavyopambana, anapita kwa magumu na majaribu ya kila namna, lakini Mungu amemvusha na amejitahidi kwa kila namna.
Kabisa.
Mungu amemvusha, akaona aje kumkumbuka Mungu.
Amen.
Mungu
Amenipa kicheko.
Baba.
Amenipa kicheko.
Mungu.
Amenipa kicheko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu nitakabidhi kipengele kwa Yusufu na mimi nitakaa. Mwanangu anaweza akafanya kicheko kwa mama. Wewe cheza wewe. Haleluya. Hebu tutoe sadaka zetu, lakini neno la Mungu la kutoa hiyo sadaka ameshalisoma na mimi naongezea moja. Zaburi 9 mstari wa kwanza. Zaburi 9 mstari wa kwanza. Wakati tunaisoma hilo neno au nalitafakari hilo neno, usimwache Mungu. Biblia inasema hivi, mshukuru Mungu kwa moyo wako wote. Mwanangu, nakumbuka kweli madhabahu huwa haipotezi kumbukumbu. Bwana asifiwe. Kuna siku nilikuwa kwenye huduma, lakini nilifikia hatua nikamwambia Hima ni mtoto wangu. Nadhani popote anapoenda hiyo sauti huwa naisikia. Ni mwanangu na ni mwanangu kweli, ninamwombea. Kapita, kapambana huku na huku, lakini mwambie mwanangu, kitu cha kwanza mpende Mungu. Kitu cha pili kabisa, wapende watu wote. Kitu cha tatu nikamwambia, tafuta kwa bidii. Unasoma, soma na Mungu atakupa kazi. Kitu cha tatu nilichomwambia, nikamwambia mtumikie Mungu na yeye atakuacha. Huu ujumbe ninaompa Ima, na uwe huo ujumbe uwe ni ujumbe wako. Sasa angalia, mtoto ameenda, amepambana, leo hii amekuja kumshukuru Mungu na kumuonesha kwamba mama, yale maneno uliyoyasema nimeyafanyia kazi. Kwani watoto wangapi unawaambia nenda mkasome, nenda mkafanye kazi, lakini hauwaoni? Angalia leo Ima amerudi kumshukuru Mungu. Hajaja kumshukuru Aneti, amekuja kumshukuru Mungu wa Nayoth Makimbilio Uponyaji. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Na neno lingine ninalokuambia mwanangu, hii sadaka yako ya shukrani niko kwenye maombi. Nimemaliza mwezi wa kwanza, nilikuwa kwenye maombi ya mwezi wa kwanza, naingia kwenye maombi ya mwezi wa pili, na hiyo sadaka yako ya shukrani Nitaingia nayo kwenye maombi ya mwezi wa pili ili Mungu aendelee kukufungulia mipenyo zaidi na zaidi. Piga kelele kwa Yesu. Inatufundisha nini? Inatufundisha kukumbuka wazazi na kumkumbuka Mungu. Leo Ima umetupa somo au umetupa wivu, na aliyoko mahali hapa ameona. Bwana asifiwe. Ni shukurani kwa Mungu. Wiki ile alitoa nadhiri kwamba nitakuja kumshukuru Mungu, na kweli leo amekuja kutengua nadhiri yake ya kumshukuru Mungu. Hebu tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Karibu na sadaka yako. Na mimi niliandaa mapema, nikaendelea kuiombea, nikaisogeza pale madhabahuni, nikasema mwanangu anakuja kumshukuru Mungu, na mimi pia nitaungana naye kwenye hii ibada ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kanisa mko tayari kumsindikiza ili kukamata na wewe hizo baraka au kujiunganisha na huo upako, uko tayari, unaruhusiwa. Karibu. Ngoja nichukue sadaka yangu. Karibu waimbaji, naomba wimbo mzuri tunapomtolea Mungu. Yes. Yes.
Mashujaa.
Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba hiyo sadaka isome. Baba, kwa jina la Yesu, tazama mtoto wako ametoa hii sadaka ya shukrani. Angeenda kufanya vitu vingine, lakini ameona ni vema hii sadaka ilete kwenye madhabahu yako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba hii sadaka ni kwa ajili ya kumvusha mahali na kumpeleka mahali pengine. Ninaomba kila vita yoyote iliyokuwa inamwandama kule kazini, wengine wanatengeneza ila, ninafunga mlango wa ila, ninafunga mlango wa maneno, ninafunga mlango wa matamko, viapo vibaya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bali nafungulia heshima, nafungulia kibali, nafasi nzuri kufanya kazi kwa utulivu. Wewe ni kijana, kuna wengi watainuka, kuna wengi watakutamani, lakini lengo lao ni kuondoa kile cha zamani ulichokibeba. Na mimi naongea na hii sadaka, hakuna mtu yeyote atakayevaa ila akaja kuangusha utumishi wako, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni mtoto kijana. Ninafunga hayo malango kwa jina la Yesu. Ninatamka neema kwenye hiyo kazi, natamka neema unapoishi, natamka neema, natamka kuthaminiwa, natamka kuinuliwa, natamka kuonekana. Yoyote atakayekuona akakuthamini katika jina la Yesu. Nimetamka baraka na imekuwa, na kanisa lote liseme amen. Toa sadaka yako, toa sadaka yako. Ninaomba wana wanaokuwa wanacheza wale watoto kwa ajili ya kucheza mahali hapa, naomba riziki ingiza watoto wako kwa ajili ya kumsaidia Bwana. Yes. Yes. Mtumishi Yusufu, jiandae kwa ajili ya kuendelea kipengele. Nasikia kuna